Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa televisheni yako pendwa ya Songambele TV. Ninapenda kwa namna ya pekee kukualika na kutambulisha kwako mada nzuri katika wasaa huu inayosema Biblia inazungumziaje kuhusiana na mikao wakati wa maombi. Biblia inazungumziaje kuhusiana na mikao wakati wa maombi? Kabla ya kuendelea zaidi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nikualike tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru kwa wasaa huu. Ipo mada nzuri ambayo umetuandalia, tunakualika utuongoze tupate kuelewa, maana ni maneno yako, kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Biblia inazungumziaje kuhusiana na mikao wakati wa maombi? Biblia imezungumzia mikao mbalimbali ambayo kwayo mwombaji aweza kuitumia na maombi yake kukubalika mbele za Mungu. Mikao hii ni kupiga magoti, kusimama, kuketi chini, kulala chini na kulala kifudifudi. Tuanze na mkao huu wa kwanza miongoni mwa mikao ambayo Biblia inaikubali kuwa ni mikao sahihi wakati wa maombi, kupiga magoti. Anasema kupiga magoti ni moja kati ya mikao inayotumika na kukubalika katika ibada mbalimbali za maombi kwa mujibu wa Biblia, na Mungu kusikia na kujibu maombi husika yanayoletwa kwake. Baadhi ya mafungu kati ya mengi yanayoelezea aina hii ya mikao ni kama ifuatavyo. Katika kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Lakini ushahidi mwingine wa kimaandiko kuhusiana na aina hii ya mkao ni katika kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 60, anasema akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vyema kwa kuuawa kwake. Lakini ushahidi mwingine katika kitabu cha Matendo 9 mstari wa 40 anasema Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akaingia, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Lakini ushahidi mwingine wa aina ya mkao na katika kitabu cha Matendo 20:36, alipokwisha kunena haya akapiga magoti akaomba pamoja nao wote. Shahidi mwingine rafiki wa Efeso 3:14 hadi 16 anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Shahidi mwingine ni katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 42 anasema, basi Ahabu akainuka ili anywe na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Shahidi mwingine ni katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 1 mstari wa 13 anasema, tena akatuma akida na 53 pamoja na 50 wake. Yule akida wa 53 akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, ee mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Lakini ushahidi mwingine wa mwisho ni katika kitabu cha Zaburi sura ya 95 mstari wa 6 ya kwamba njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hiyo ndiyo ushahidi wa mkao huu kati ya mikao ambayo Biblia inatambua kuwa ni mikao sahihi wakati wa ibada ya maombi. Aina nyingine ya mkao ni kusimama. Ni kusimama. Anasema kusimama ni moja kati ya mikao inayotumika katika ibada mbalimbali na maombi. Biblia imetoa mifano ya mkao huu jinsi ulivyotumika na baadhi ya watu na na baadhi ya watu na maombi yao kupokelewa na kukubalika mbele za Bwana. Baadhi ya mafungu yanayoelezea aina hii ya mkao kati ya mengi ni kama ifuatavyo. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 5 anasema, Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Lakini ushahidi mwingine katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 1 mstari wa 26 hadi 27 anasema, akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana, nalimuomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Shahidi mwingine ni katika kitabu cha Ayubu sura ya 30 mstari wa 20 anasema, na kulilia wewe wala huniitikii, nasimama nawe wanitazama tu. Ushahidi mwingine katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kusimama wakati wa kusali ina maana kuwa unamkubali Mungu kuwa ni mfalme wa malimwengu yote, na ndiyo maana unachukua nafasi ya kumwendea ukimuomba ulinzi, mibaraka na mapendeleo. Mfano wale waliokuwa wanahitaji kuonana na mfalme kwa kawaida walikuwa wanasimama mbele yake na kuwasilisha mahitaji yao. Mfano ni katika kitabu cha Esta sura ya 5 mstari wa 2 anasema, ikawa mfalme alipomuona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyooshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo, akakaribia akagusa ncha ya fimbo. Pendwa rafiki msikilizaji wa televisheni ya Kwa Songa Mbele, tunaendelea na aina nyingine ya mkao, ni kuketi chini. Tukio la kumwomba Mungu huku ukiwa umeketi chini ni tukio linalojitokeza mara chache katika Biblia, lakini sio kwamba alipo kabisa. Ushahidi wa mkao huu ni katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 18, anasema, ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi chini, akaketi mbele za Bwana, akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu nini, hata umenileta hata hapa? Anasema huu ni mkao ambao unachukuliwa na mtu mmoja mmoja pale anapotazamia maelekezo kutoka kwa Bwana kupitia manabii wake. Katika kitabu cha Ezekiel sura 8 mstari wa 1 upo ushahidi mwingine wa uwepo wa aina hii ya mkao wa kuketi chini. Ikawa katika mwaka wa 6 mwezi wa 6 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu, wazee wa Yuda nao wali wamekaa mbele yangu, mkono wa Bwana Mungu ukaniangukia huko. Ushahidi mwingine wa mkao huu ni katika kitabu cha Ezekiel sura ya 33 mstari wa 31, anasema, nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako, wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Ndiyo rafiki na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, aina nyingine ya mkao ni kulala chini. Anasema inaonekana katika Biblia kuna mahali ambapo watu waliomba wakiwa vitandani mwao, wakati wa usiku wakiwa wamelala vitandani mwao, walimkumbuka Mungu na kumtafakari. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 4 huko ushahidi huo anasema, mwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Yaani ushahidi mwingine katika kitabu cha Zaburi sura ya 63 mstari wa 6 anasema, ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Wakati mwingine mtu anaweza akainama chini juu ya kitanda na kuomba kwa Bwana, na tena Watumishi wa mfalme walifika ili wambariki bwana wetu Mfalme Daudi wakisema, Mungu wako na alikuze jina la Sulemani kuliko jina lako, na kukifanya kiti chake cha enzi kuwa kitukufu kuliko kiti chako. Naye mfalme akainama chini juu ya kitanda chake. Wafalme wa Kwanza sura ile ya kwanza 46. Ndiyo rafiki, aina nyingine ya mkao ambao unatambuliwa katika maandiko matakatifu ni kulala kifudifudi. Anasema kulala kifudifudi ni kule kulala wakati uso unaangalia ardhini, kitendo kinachowakilisha heshima na kujisalimisha kwa Mungu. Akaendelea ushahidi katika kitabu cha Marko 14:35, anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Shahidi mwingine wa mkao huo ni katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 14 mstari wa 4, anasema naye yule mwanamke wa Tekoa aliponena na mfalme akaanguka kifulifuli chini, akamsujudia, akasema, nisaidie, e mfalme. Shahidi mwingine katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 14 mstari wa 22, naye Yoabu akaanguka kifulifuli hata nchi, akasujudu akambariki mfalme. Yoabu akasema, leo mimi mtumwa wako najua ya kwamba nimepata neema machoni pako bwana wangu mfalme, kwa kuwa mfalme amemfanyia mtumwa wake haja yake. Shahidi mwingine katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 28:14, naye akamuuliza ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. Ndiyo rafiki, shahidi mwingine Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20:18, Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu wakamsujudia Bwana. Shahidi mwingine Hesabu 16:45, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja, wao wakapomoka kifudifudi. Shahidi mwingine Yoshua 7:6, Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vinywani mwao. Sikia rafiki, anamaliza kwa kusema, kwa kifupi tunaweza kuhitimisha kuwa kutokana na Biblia kuna mikao tofauti wakati wa kuomba, na umuhimu wa aina moja ya mkao hauwezi kuondoa umuhimu wa mkao mwingine. Mfano, wakati wa ibada unaweza ukawa unaomba ukiwa umeketi, wakati mwingine ukiwa umesimama, wakati mwingine ukiwa umepiga magoti. Mungu akubariki sana.